Ile kumbukumbu.
Wewe ni mwenyekiti wa halmashauri ya wazazi katika mojawapo ya shule nchini ambayo imekumbwa na matokeo duni katika mtihani wa kitaifa. Andika kumbukumbu kuhusu mikakati ya kuimarisha matokeo. Kumbukumbu za mkutano wa halmashauri ya wazazi wa shule ya Pangoni uliofanywa tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka wa 2020 saa 4 asubuhi katika ukumbi wa shule. Waliohudhuria mkutano: Bibi Janisa Karima, mwenyekiti; Bwana Keni Lake, mwenye hazina; Bibi Zawadi Tala, mwanachama; Bwana Kalama Mali, mwanachama; Bwana Taka Yote, mwanachama; Bibi Mbona Jaja, mwanachama; Bwana Yata Yeiga, mwanachama; Bwana Sudi Saida, katibu. Aliyetuma ujumbe: Garin Jaza, mwanachama. Aliyekosa: Kiseko Janai, mwanachama. Ajenda: kufungua kwa mkutano, kusoma na kuhakiki kumbukumbu, masuala ibuka, matokeo ya mtihani, mikakati ya kuimarisha matokeo, mambo mengine.
Wewe, kufunguliwa kwa mkutano. Hauna huko? Kumbukumbu ya kwanza.
Mkutano ulifunguliwa saa 4:13 na mwenyekiti kwa dua kwake Rabana iliyotolewa na Bwana Kalama Mali. Kusoma kumbukumbu. Karani alisoma kumbukumbu zikakubaliwa na wanachama, zilihakikiwa na Taka. Maswala ibuka. Wanakamati waliomba kubadilisha mahali pa kufanya mikutano yao kwani pale palikuwa na ushambulizi wa kelele kutoka madarasani mara kwa mara. Matokeo ya mtihani. Matokeo ya mtihani wa kitaifa yalisomwa na karani na hapo wanakamati wakayataja kuwa ni shule ilikuwa na alama ya chini ya 29. Mikakati ya kuimarisha matokeo. Kwanza kabisa, wanachama waliomba kuongeza walimu pale shuleni ili kupunguza idadi ya madarasa. Mwalimu mmoja anafunza. Walikubaliana kuwaalika walimu waliohitimu ili kuhojiwa na kuwasilisha barua ya vyeti vyao vya kuomba kazi tarehe 12 mwezi wa kwanza mwaka wa 2020. Pia walikubaliana kubadilisha mfumo wa kuendesha ratiba ya masomo na uendeshaji wa shule. Walikubaliana kuongeza wakati wa masomo na kupunguza wa kulala na mapumziko. Pia walionelea kuweka wakati wa wanafunzi kwenda majadiliano kibinafsi kwa walimu. Masomo ya ziada yalifaa kuwekwa wakati wa likizo kando na yaliyofanyika siku za kawaida. Ratiba hii ilifaa kutengenezwa siku iliyofuatia na mwalimu mkuu na kuwasilishwa kwenye jopo hilo jioni hiyo. Tena Walipewa onyo dhidi ya kulegeza kamba wakati wa kuwaadhibu wanafunzi wakienda mrama. Walitahadharishwa pia kushiriki uhusiano nao kwani visa kama hivyo vilikuwa vimerekodiwa na bila shaka vilisababisha matokeo duni. Sheria madhubuti ilifaa kuwekwa kwa watakaokaidi haya. Kuongezea, wanafunzi walifaa kupewa kazi ya likizo kinyume na hapo zamani ambapo ilikuwa adimu au bahati kupewa. Kazi hii ilifaa kusahihishwa na mwalimu wa somo na walimu wa darasa kuhakiki. Ripoti yake ilifaa kumfikia karani wa jopo hilo. Jopo pia lilijadili na kuona heri wazazi kutoa senti kidogo ili kuwapongeza wanafunzi waliofanya jitihada. Waliozembea nao walifaa kupewa adhabu kali kama kulima shamba la shule. Hivyo basi ingewatia wanafunzi motisha ya kufanya bidii isiyo ya mfano. Mwisho, mwalimu mkuu alipewa jukumu la kuhakikisha haya yote yanaenda bila shida yoyote. Kwa hivyo, alifaa kuwakilisha ripoti mbele ya jopo hili katika kila kikao. Kando na uchunguzi uliofaa kufanywa na mwalimu mkuu, jopo hilo lilifaa kumteua mwandani wa kuchunguza na kuhakikisha mambo yako shwari. Mambo mengine. Kwa kuwa hakukuwepo na mambo mengine, mkutano ulitamatishwa. Kufunga mkutano. Mkutano ulihitimishwa na mwenyekiti saa 9